Kumekuwa na majaribio Pandani pia, ili tuwekane sawa, na haya ni muhimu kwa sababu tufike pahala tuambizane ukweli kwamba jamani, katika jaribio hili tumefeli, ili tupe fursa, itupe na hekima ya kujitayarisha. Na unaona kwamba kwa hapa tulipofika, akatokea mtu akafanya kama aliyofanya, tunarudi ndo nasema yale aliyotukumbusha khatibu hapa, maneno aliyotuambia Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hashr kwamba wala takunu kalladhina nasullahi fansahu anfusahum, kwamba basi tukumbushane huko kwamba hawa wenzetu wengine inaonesha kwamba huyu Mwenyezi Mungu wanaelekea katika kumsahau. Maana huwezi kuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu ukafanya jambo la ufisadi. Huwezi kukumbuka unamkumbuka Mwenyezi Mungu ukafanya jambo la kuharibu, wakati watu wote nia yao ni kutengeneza, isipokuwa ni lile alilosema Mwenyezi Mungu kwamba alotuasa tusimsahau, kwa sababu tukija tukifika pahala na yeye akatusahaulisha, nani atakayeturudisha? Kwa hivyo tuwakumbushe wenzetu, kila mmoja ana wajibu katika hilo. Tusifike pahala wakawa wamemsahau Mwenyezi Mungu. Akija akitusahaulisha, hatutokuwa na wa kuturudisha katika hilo, na bila kumkumbuka na kumtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna ambalo tutafanikiwa.